Nami nikasema sawa, kwa kuwa tunamwabudu Mungu mmoja, sawa, nitafanya juu chini nije nikutembelee.
Na kwa hichi kipindi ulikuwa unasali wapi?
Kwa hichi kipindi nilikuwa nasali Kimara, Waadventista wa Sabato.
Kanisa la Waadventista Sabato.
Yeah.
Aha.
So nikasema siku moja nitakuja nikutembelee, lakini wao ni watu wa Jumapili.
Mm.
Siku moja Jumapili nikaenda kanisani kwao.
Na mke wako?
Ndiyo, tulikuwa tunaenda wote.
Mm. Mm.
Tumeenda pale tukafuatilia ibada zao zinavyoendeshwa, lakini kabla hatujaingia pale, unajua wanawake nyinyi huwa mna sensi sana.
Mm.
Akaniambia tunaenda, lakini kuwa makini, siku hizi mambo yamekuwa hayaeleweki.
Mm. Mke wako akakwambia?
Akaniambia, nikamwambia we twende tu, Mungu si ni mmoja yule yule.
Mm. Mm.
Tukawa tumeenda katika lile kanisa. So tumeenda pale tukasikiliza mafundisho, tukamaliza tukatawanyika. Lakini wakazidi kutuambia kwamba kuna session za katikati ya wiki, mafundisho ya katikati ya wiki, mkipata muda mwe mnakuja kuhudhuria.
Mm.
Na mimi nikawaambia sawa, tukipata nafasi tutakuwa tunakuja. Tukajitahidi wiki inayofuata, siku za katikati tukaenda siku moja, nakumbuka kitu kama hicho. Tukasikiliza mafundisho. Mafundisho ni yale yale ambayo yanatoka katika Biblia. Ni yale yale ambayo tunayasikia kwa wahubiri wakiyahubiri kila siku. So tukaona ni maisha tu ya kuchuchumilia wokovu, maana Mungu ni yule yule.
Mm.
Siku zikaenda, Jumapili.